Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat. Kwa kweli busatu letu la leo limepata mahodari wa kuzungumza. Amezungumza naye Sheikh Shafii, lakini amezungumza kitu muhimu sana, na kama watu watazingatia haya maneno yake bila kujali wao ni dini gani, tunaweza tukatengeneza jambo katika yale mambo leo ambayo yanatuzunguka. Mwenyezi Mungu ambariki na amlipe kwa kilima chake hiki kheri na amwekee katika mzani wake wa mema. Amin, amin ya rabbal alamin. Sawia na yote, hakikatan sina mawaidha. Kuna hadithi nataka niisome, lakini hadithi hii na langu ndo maana nataka kuisoma hadithi hii. Kumbusho letu la leo, tulikuwa katika khutba ya Aljumaa, na kwenye khutba ya Ijumaa maudhui iliyokuwa ikitrend, tujifunze kutizama kwa jicho la rehema, tujifunze kuhurumiana. Na tukaona kwamba macho mawili hayafanani, kila jicho kuna mambo limeongezewa tofauti na jengine, kwamba ukikosa jicho moja kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kutokamana na jicho lenye kubaini rangi hizo hazipo. Lakini tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitizama kwa macho yote mawili, lakini jicho lake moja lilikuwa likitizama usawa wa dunia na hali zake, lakini jicho lake la pili lilikuwa likitizama kwa rehma. Mara nyingine mtu amekosea sana na haki yake ni hata kuuliwa, kama yule mwanamke ambaye alikuja na hubla minazina, kisha zini na mimba hiyo imeonekana kidhibiti kamili, ilikuwa apigwe mawe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtizama kwa jicho la huruma na akamwakhirisha, si ukalee mimba hiyo bwana, mimba ishakuwa kubwa, kazae basi, ndio kishazaa kalee basi. Ilikuwa usawa tu apigwe mawe yamalizike. Lakini katika kuadhibiwa mmoja alimpiga jiwe kubwa, ah, mbona umemuua kwa fujo namna kama hii? Sheikh amezungumza madeni hapa kwamba mtu bora akose sanda lakini lipwe deni. Sasa Mtume mwenye madeni alikuwa hamswali, lakini mwanamke kama huyu asimama kumsalia mpaka Umar auliza atusalli alaiha wa qad zanat. Alikuwa akitizama sana kwa jicho la huruma. Huruma baina yetu imekatika kabisa, na huruma ina ubora kuliko hata haki, na huruma ni jina la Allah na haki ni jina la Allah. Kuna mtu alimkopa mwenzie milioni 20 huko. Tena Sheikh Idi, nitakupa mfano wa kweli na pengine unaujua, lakini tutauacha hivyo hivyo. Kuna mtu wewe unamjua lakini sikutajii, lakini huyu mtu ni mtu wa tasawuf, ni mtu wa tariqa, ni mcha Mungu sana. Lakini huyu bwana ana ndugu yake wa karibu, na sisemi ni nani wake. Wamekopeshana walichokopeshana, wameandikiana nyumba. Sasa yule bwana akapata mitihani, ile pesa haijarudi. Huyu ndugu wa karibu amekosa kuingia kwenye chumba cha rehema, ataka ile nyumba ikapigwe mnada, ili huyu bwana familia isambaratike pamoja na ukaribu huo. Hili ni tukio lipo, lakini nilizungumza kabla ya kupata taarifa hili, nikasema kuna mtu alimkopesha mwenzie milioni 20, wakaandikishiana nyumba ili kusudi nijiokoe katika maisha, nipe bwana nikahangaike. Yule bwana akamwambia, shekhe, mimi nakukopesha, nazitoa benki hizi bwana za mzunguko wa biashara, utanirudishia lini hili? Na mimi kaka nsikwame, ndo nategemea hapa, ila maskini tunasaidiana wenyewe. Inshallah shekhe, miezi miwili biashara, basi hamna neno, mimi ninahitaji hiyo baada ya miezi mitatu, jitahidi. Lakini kuandikiana ni sunna. Wakaandikisha nyumba yenye thamani labda ya milioni labda 30, kitu kama hicho. Huyu bwana baada ya kuandikishiana na kupewa mzigo kama huu, wakashukuriana, tamnyima Shafi pesa mimi bwana, mtu kama yule. Lakini Sheikh Shafi naye kuzunguka hapo, wakora wakampora zile pesa. Ni mtihani sio mtihani? Kichwa kimewaka moto. Sasa hizi pesa kwanza kazichukua kwa Othman Micheal, akaona ngoja kwanza nisimwambie, maana nitamchanganya, ngoja nikukuruke nijue nitafanya nini. Imebakia yake wiki, anakuja kunieleza full information. Shehe, usione hichi kimya shekhe, ile pesa iliibiwa siku ile ile. Bila subira nitamuelewa. Na kwa nini usiniambie siku zote? Niliona Mungu ana fadhila nyingi, pengine kuna njia nikapata, pengine kuna njia nikapata. Sasa nikaona nakwama, hali ishakuwa mbaya, nimekuja baina ya daika, faqdi anta qadhin. Haya, amua sasa tunafanyaje? Fa inma taqdi fi hayati dunya. Sasa huyu bwana huyu mfano wake ashanikwamisha, la tudhlim wala tudhlamuna, inaingia hapo. Mimi tukitekeleza ule mkataba wetu sikumdhulumu. Jibu twende mahakamani, nyumba yako ipigwe mnada, na watu wa mnada hawana heshima. Toa vitu, nguo ya mke inatupwa huko, toa makabati yako. Mtaani pale ulikuwa unavimba kidogo una maisha na kuja kuadhiriwa. Kwa hiyo unakosa nyumba, na baada ya kukosa mke wako hatovumilia fedheha ile. Kwa hiyo familia yako itasambaratika, maisha yako yataharibika kuanzia pale. Kwa sababu nisipofanya hivyo na mimi utanivurugia, kwako kukiharibika, kwangu kusiharibike. Sasa mtu akaja, kwa sababu Shafi amesoma ni mwadilifu, akasema uadilifu, sheria ifuate mkondo wake. Aufu bil uqud, tekelezeni mambo hayo, hatuna wasiwasi. Shekhe, haya ni makubaliano, tumekubaliana, tumeandikishiana. Sasa shekhe, nimekuja hapa, lini watu wanakuja ili nijiandae nifungashe virago vyangu kijijini. Sasa pale na vyumba viwili na chumba cha haki. Mabwana, tukiamua kwenda haki bin haki, watakufa watu wengi sana, watateseka watu wengi sana. Mimi nikasema naacha chumba cha haki, naingia kwenye chumba cha rehema. Huyu bwana namsamehe bure bure, ili familia yake isisambaratike, nyumba yake isiuzwe, kwa sababu arrahimuna yarhamuhumur rahman. Tujifunze kutizama kwa jicho la rehema. Nikamsamehe milioni 20, alafu kuna mtu kamkopa 50,000 tu, wameahidiana kesho kutwa, hakupata. Maana ukikopa ukiwa huna unatoa habari, shehe, vipi hela yangu bwana? Kamtia mtama, kamtia ngumi, kamtia kichwa. Huyu tu shilingi 50,000 amekosa kuingia kwenye chumba cha rehema. Hivyo hivyo nakuja kidogo, we ni shekhe, we ni mwalimu, huyu mke hasa kufai wala ufanani naye, anakuaibisha. Mke gani huyu? Hata ukimwacha huna lawama, lakini nyuma yake Shekhe, kuna kitoto kina miezi miwili kimezaliwa, hakijui hata kukosa, hakijui kuita baba wala mama. Kuna vitoto havijui hata kuvaa wala kujiongoza, vitoto 6. Haki yangu ni mwache aende zake, lakini naingia kwenye chumba cha rehema, hawa watoto ili wasiteseke, na msamehe bure, ili hawa watoto wapate mapenzi ya baba na mama. Haya tungeyafanya, tuhuma kwetu ingetoka. So wanaume wengi tumeacha sana. Kidogo talaka, nenda. Mtu anaondoka huku analia. Tumeacha kwelikweli na wanateseka. Lakini wanawake wanatushinda upande huo. Mwanamke kavumilia, mwisho asema mimi asange dai talaka, anavyofanyia, anavyonipiga, anavyonyanyasa, nahangaika, hawezi hata kunitunza. Sasa siuondoke, angalau watoto wangu wakue. Anaendelea kubaki sababu ya rahma ya watoto. Hii ilikuwa ni khutba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, mji anaupenda wa Maka, anatolewa mbio tena, watu wanaahidiwa kichwa chake ngamia 100, popote alipomuweni. Anaondoka anaiambia Maka nakupenda sana. Anaondoka usiku wa manane, mzee wa watu. Binti yake anadhulumiwa, anapigwa mkuki, mimba kubwa, anakufa. Akhadhu dari, wakachukua nyumba, kullama amlik, ametaifishwa, dhulma tu. Hiyo sulhu aloitaja hapa, sulhu Hudaibia, Sheikh Shafii, mkataba ni kutezwa nguvu, tafanyaje ili mambo yaende sawa? Lakini baadaye Allah akamtia nguvu, akaingia fathu Makka na jeshi la askari 10,000, huku anasema la ilaha illa Allah wahada sadaka waada, lakini wanasara abeda wa azza junda wa hazama alahzaba wahada. Hapa pawa ipo yetu tu, tunafanyaje hapa? Ndo tunaichukua Maka, ndo wakati wa kulipiza kisasi. Hata Sayyidina Saadi hajatumwa, anasema innal yauma, jamani leo yaumu malhama, tunakula nyama mbichi leo. Mtume amesema kadhaba, kadanganya, leo ni yaumu marhama, ni watu kusamehewa, ni siku ya kuwasamehe watu, ni siku ya kuwasamehe wakorofi kama hawa. Lakini alifanya alafu inda almaqadira, msamaha huu bure bure, kwa sababu ilikuwa alitizama kwa jicho la rehema. Fuatilia hutuba hiyo leo katika online zilizokuwepo, ikiwemo Othman Micheal Online TV na online zote ambazo ziko mbele yetu. Hutuba yetu ya leo ilikuwa Masjidi Songea, ilieleza kwa kirefu na kudadavua, na haya yote ni mazungumzo ya kijamii. Inaniuma sana hasa pale Waislamu wanaponasibishwa hawana huruma. Kuna mtu alimbaka mtoto mdogo, na baada ya kumbaka mpaka akamharibu, mpaka mtoto huyu anajisaidia haja zote sehemu moja. Ni kukosa huruma. Nilipita sehemu wachinjaji wa wanyama hii Dar es Salaam bwana ni Waislamu. Mimi napita Buguruni kule Vingunguti machinjioni, nakuta ng'ombe anaswagwa, sio kavunjika, kakatika ule mguu, ile kongwa imetoka, anatetemeka. Alafu bwana mmoja si ndio anaitwa Saidi, sijui ndio anaitwa Abdallah, anampiga yule ng'ombe, hey, shusha hiyo, anamswaga ng'ombe, anatetemeka. Mimi niliumia, nikasema mchinjeni, ambia huyu shekhe mpaka labda siku mbili tatu ndo atamchinja. La ilaha illallah. Hamna rahma hata na wanyama. Sasa huna huruma na wanyama, binadamu itakuwaje? Tuacheni mambo kama haya. Kwa hiyo kila mmoja ajitizame, lakini man la yarham la yurhamu. Mbele kuna umauti, kuna kuumwa, kuna majanga. Asokuwa na huruma hatohurumia, hata kufa kwako kutakuwa kwa tabu tabu sana. Khutba ijayo insha Allahu taala itakuwa Masjidi Songea tena, itakuwa Masjidi Songea, na khutba ijayo itasema maisha ni mahesabu. Maisha ni mahesabu, na mahesabu ni mambo 15, tutayasikia kwa ufasaha hutuba ijayo. Heshimu siku tatu katika maisha yako, zingatia nyakati tatu katika maisha yako. Heshimu Jumatatu, ni siku iliyokuja rehma yenyewe, ni siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshimu siku ya Alhamis, Ni siku ambayo daftari lako linapelekwa kwa Allah. Heshimu sana siku ya Ijumaa, kwa sababu ni siku ambayo kiyama kitatuka ndani yake. Nyakati tatu zifikirie: wakati wa sakarati almauti, huu wakati ufikirie sana kwa wewe mwenyewe, lakini fikiria wakati wa kushushwa kaburini, lakini pia fikiria siku ya mahshari utakavyofufuliwa. Watu watatu wape heshima kubwa: baba, mama na mumeo au na mkeo. Zingatia madarasa matatu yatakuokoa: sala pamoja na kusoma Qur'ani na kuomba dua. Jiepushe na vitu vitatu kuvichezea, thalathatun la taud, vitu vitatu havirudi. Neno likitoka mdomoni halirudi, wakati ukipita haurudi, uaminifu ukitoweka haurudi. Tutachambuliwa Allah akitupa hai na afya. Kitabu Bulughul Marami inasema babul haidh, mlango wa hedhi. Wa Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaysh kanat tustahadh faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama inna dama alhaidh damun aswadu yu'rafu fa idha kana dhalika faamsiki ani ssalah fa idha kana al-akharu fatawadhai wa salli. Rawahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wastankarahu Abu Hatim. Naruka maelezo, kuna sehemu naitaka. Wa an Hamnata binti Jahsh qalat kuntu ustahadh haidhatan kathiratan shadidatan faataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam astaftihi faqal innama hiya raqdhatun min ash-shaytan. Naishia hapo mtaniwia radhi. Naishia hapo, mtaniwia radhi, simalizii hadithi, nataka hii point tu. Nikiruka hapo takuja hadithi nyingine moja. Wa Anas radhiyallahu anhu anna al-yahuda kanat idha hadhat al-mar'atu lam yuakiluha faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam isna'u kulla shay'in illa an-nikah, rawahu Muslim. Niongeze moja tu, haina shida. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruni fa attaziru fayubashiruni wa ana haidhun, muttafaqun alayhi. Mlango wa damu ya hedhi. Saida Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wa hiya al-alima al-faqiha as-siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Fatima binti Abi Hubaysh alikuwa na damu ya hedhi, alikuwa na juti na periodi. Akasema kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia damu ya hedhi huwa ni nyeusi. Naruka maelezo au nimalize. Ikiwa ndio hiyo usiswali, lakini ikiwa ndio hiyo usisali, ikiwa nyingine utatawadha utasali. Masala marefu hayo, mimi nipo hapa kwenye hedhi. Lakini huyu Hamna binti Jahsh naye anasema nilikuwa na hedhi nyingi, imepitiliza, imezidi, nikamwendea Mtume rehma na amani juu lake anipe fatwa, mimi ni mustafti, nipe fatwa. Hapa pazingatie sana. Akasema hakika si vinginevyo. Mtume anasema kwa adatu hasili, hiya raqadhatun minash shaitani. Tunakomea hapa. Huu ni mguso wa shetani. Lakini Sayyidina Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema hakika Mayahudi anapokuwa mwanamke ni mchafu ana hedhi hawali naye. Lakini Mtume akaturahisishia akasema fanyeni kila kitu kasoro yale mambo ya kiutu uzima yale, mpumzike. Lakini Saida Aisha naye anasema nilikuwa mimi Na hali hiyo ya hedhi, Mtume akiniamrisha nivae kitu mfano wa nepi hivi, akawa ananikumbatia na mimi niko katika hali hiyo ya damu ya hedhi. Hii damu ya hedhi, damu ya hedhi alal aqalli siku 3, siku 5, siku 7. Damu ya hedhi ni sumu sana ile. Ukiinusa siku 40 unaondoka. Prostate cancer zinapatikana zote kwa mtu kucheza na damu za hedhi. Hii damu ya hedhi hii ni damu ya hatari. Tena nakumbuka kisa kimoja, wanasema kuna shekhe mmoja Zanzibari, kuna wahuni walikuwa wakimfuatilia mke wake. Shekhe akaambiwa kuna mtu bwana ataka kucheza na mke wako, ambie mwacheni, hamna neno. Kama yeye mwanaume kweli amsogelee. Basi sijui shekhe yule kafanya nini, ikawa yule baba kila mwezi anaingia hedhi kama kina mama. Bado ikauke sasa apate mimba, habari kubwa hii. Sasa hii damu ya hedhi, kuna baadhi ya wanawake wanaenda siku 15, kuna baadhi ya wanawake kila mwezi wanaingia hedhi mara 3. Damu ya hedhi kuna wanawake wanaenda mbio nayo mpaka wanapelekwa hospitalini kuchomwa sindano na bado haikomi. Sasa leo umma utuelekee, makameramani, leo nataka kutoa msaada, japo msaada wangu haukamiliki. Nisikilizeni katika sekta ya afya. Leo wenye hedhi na wenye bawasiri wataenjoy. Hizi istihadha hizi damu za ugonjwa hizi au hedhi zenye matatizo ziko za aina kuu tatu, kila mmoja ili aliweke kichwani mwake. Na kuna baadhi ya matabibu akija mtu ana tatizo tu, period zangu hazisimami au period zangu haziji, dawa ndio hiyo hiyo tu. Hiyo dawa inaotibu kila kitu ni dawa gani hiyo? Kwanza lazima ujue mfumo wa vile vitu. Hizi damu za ugonjwa ziko za njia kuu tatu. Kuna damu ya istihadha iliyosababishwa na jini ya kishetani, na dawa yake ni simple sana. Wanaosumbuliwa na hedhi wapelekeni maneno haya. Kuna damu ya kwanza ni damu ya kijini ya kishetani, lakini kuna damu ya pili ni ya hormone balance. Mtu ana tatizo la hormone akawa anatokwa na damu. Sasa Sheikh, huyu mtu hana hedhi ya kijini, ana ya hormone balance, umpe dawa za kijini anaponaje? Waganga, watabibu, mara kwa mara tuwe watafiti, tuelewe hali za maradhi. Ukiingia faidha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiingiwa katika jambo kuwa serious na lijue vilivyo. Unaweza ukapata bahati ya kukusanyiwa umma alafu haja zao hazikamiliki. Hedhi ya tatu pia ijulikane mapema. Hii ni introduction ya cancer. Kuna mtu anatokwa na hedhi tu hamjui, kumbe ni introduction ya kupata saratani. Kila mwenye shingo ya kizazi ilianzia kwenye periodi, mpaka mnampoteza mtu tayari kashaoza huko chini, anaenda kaburini. Sasa tumefahamiana vizuri. Kwanza kabisa, wiki ijayo mtazindusha dawa maalum ya hedhi ya kijini. Ikiwa ni hedhi ya kijini, ikiwa ni hedhi ya kijini, miongoni mwa dawa zake zenye kufaa ni yale maji ya marashi ya maiti, na dawa yake ni chupa 6 tu. Chupa 3 anakuwa anakunywa asubuhi, mchana, jioni, na chupa 3 ananawa katika nafsi yake. Jini huwa hakai pale, lakini zina njia nyingi.
Hiyo nimekupa kwa msaada wa haraka haraka. Lakini ikiwa ni dawa ya hedhi ile imesababishwa na hormone balance, na hapa je, nitajuaje hiyo ya kijini? Tutapigia na simu alafu nitakuelewesha. Ikiwa na ya hormone balance, kuna dawa mbili za hatari sana. Mkuyu, mnamjua mkuyu? Ukiuchanganya na mjafari, ukiuchanganya huo, kwanza kabisa unatibu mtu yoyote anayeharisha damu kwa one time, au mtu ana tumbo jepesi anaendesha tu krrrr, basi mpe mkuyu na mjafari dakika hiyo, yani dakika mbili nyingi, kwishiria mbali. Sawa eh? Lakini mtu mwenye maumivu ya tumbo bila kujali ni la hedhi la aina gani, ukimpa sekunde hiyo hiyo anacheka. Tumbo tumbo, hebu mpe hizo dawa mara moja tu. Na hii dawa tutaitengeneza na tutaizindusha mara moja. Ikiwa ni introduction ya saratani, dalili yake ni kupata fibroid, ule uvimbe maji ule tumboni, na au ikawa yale mayoma. Mayoma ni lile lishakuwa kubwa sasa pande lile. Mtu akiwa na vimbe tumboni na zile period zinaanza kumtoka, hiyo ni dalili sasa ya saratani mbaya. Sawa eh? Dawa yake hii nitaitaja nikiwa nishaimalizia. Kufunga maelezo yangu ya mwisho, hata haya maradhi ya mgoro, mashakir, albawasir, hemorrhoid, hizi bawasiri ziko za aina tatu mabwana. Hizi sio aina moja na dawa zake zina utofauti. Kuna bawasiri ya kwanza. Kuna bawasiri ya kwanza, mtu anatoa damu tu, kila akienda chooni damu kweli kweli. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili, vinakuwa vivimbe vimbe sehemu ya kujisaidia. Ni tofauti na yule anayetoa damu tu. Vivimbe vimbe, mtu anaona vivimbe kiasi ambacho yale yanayopitia katika vivimbe vile maumivu yake makali, mpaka utamjuaje mtu mwenye bawasiri? Hawezi kukaa kama nilivyokaa mimi, huwa anakaa upande, tena utakuta kabisa atafuta sehemu, mnaongea ile, vipi kaka, vipi kwema uko? Na ukimuuliza hakuambii hivi, shehe, na tatizo la mgongo. Muongo. Muongo. Saa nyingine anakuambia, bwana mimi kukaa huwa nachoka sana, naona nisimame. Unamkuta amesimama. Unamkuta anasimama. Tumeelewana eh? Lakini bawasiri ya tatu ni ile ya kutokwa na utumbo umening'inia. Tumefahamiana vizuri? Utumbo ule umening'inia. Sasa nauliza tena, we mtu akishakwambia tuna bawasiri, dawa yake ninayo hiyo hiyo tu bawasiri zote, ndo mtu anamwambia sijapona, hujaijua bawasiri yake Sheikh. Sallu ala nabii. Mnanielewa? Lakini kuna wanawake wengine alivyozaa imetokea bawasiri, kuna zingine za ukoo. Kuna mtu kwa kufanya kazi ofisini tu kapata maradhi ya bawasiri, kwa sababu anakaa muda mrefu hivi kukaa chooni anapata bawasiri. Sasa shekhe, mtu ana bawasiri, umemtibu bawasiri gani? Wewe ufikiri kuchukua hela ya mtu bila uweledi upate makosa? Maana mtu atarajia apone, afuambia shekhe, mambo nkuomba Mungu. Wewe una elimu ya kutosha bwana ya maradhi hayo shekhe, mpunguzie mtu shida. Tumeelewana vizuri eh? Nikupe dawa kidogo. Haya, wacha nikupe dawa. Kwa mfano hii bawasiri, yule mtu ambaye anamwaga damu tu ni hatari. Kuna baadhi ya wanaume ambia shekhe, mimi nabiridi bwana kiasi kikubwa. Kuna dawa inaitwa mfuleta.
Hii mfuleta ni mwisho. Mwambie achukue mfuleta na asali robo, alafu aweke vijiko vitatu anywe. Habari. Kwa hiyo mfuleta na asali, lakini ile ya vile vidonda vidonda, hii dawa yake ni msheka na shubiri, aloe vera ile. Sasa ile ya utumbo niseme nsiseme? Habari nzito. Embu nenda hata dukani kanunue lile koa la konokono lile, alafu unalichoma. Ukishalichoma ule usembe wake, aisee, kuna mambo ya maajabu sana. Na hii dawa maarufu, ukimimina pale inakimbia pyu yote ndani, kama yule konokono anavyorudi. Watu wanateseka na pasua jipu. Hata mwanamke anogi akiwa na ile kitu, kwa sababu inatia karaha. Tumeelewana vizuri? Mke mzuri, lakini kuna kitu kimening'inia kama hivi. Sasa dawa hizi za bure kabisa. Sasa siniongeze kitu. Huu usembe wa konokono ukiupata, mwambie mtu hivi, yake mimi nakupa hii dawa shingapi? Shinkadhaa. Unamwambia hivi, shekhe, nakupa huu usembe, kamwagie mpaka leo leo haujarudi, sheshika hela yako, njoo uchukue mapema hii hela tena, naiweka hapa. Hafuati hiyo pesa, yani hafuati. Kuna muujiza wa hali ya juu. Alafu wewe unaanza kusema Sheikh Othman Micheal kila siku ana dawa mpya. Wewe unafanya tafiti wewe mwenyewe, ukifanya mchezo tunakufanya dawa mpya vile vile. Tunaagulia watu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kaeni mkoa wa kula, sijamalizia moja lakini la taarifa. Na nimefanya makosa sana, wallahi nimefanya makosa. Shekhe, na majani na siyataji, na majani siyataji, aya majani na mzizi membamba, aya siyataji na siyataji. Kwanza nipate pate hela kidogo, afu nitayataja inshallah. Wallahi haya mtanivumilia, siyataji kwanza. Yakishanunua gari mbili tatu nitataja, mniombeni ataje kabla sijafa. Bwana, nimegundua majani ya nguvu za kiume sijawahi ona, ila watu wote wa Busati nitawagaia, lakini siyataji. Na ukiyajua kwanza na kutimua kwa muda. Aya mpaka kwenye kambi siyataji, hata kwenye kambi kwanza siwataji. Naenda poli, naenda kuchuma mwenyewe. Nikishapata hela mbili tatu nitataja hii habari yake. Jiandaeni kuzaa watoto na kuoa kwenda mbele. Tena tunamtaka mtu sukari imemmaliza nyanga nyanga, huyo ndo tunamtaka. Tukamwambia shekhe, nenda kaoneshe show mtaani. Hicho kitu cha hatari, cha hatari kweli kweli. Ndio maana nikasema makameramani, ile Jumatano nilikusudia, nilikuwa na vitu vipya, lakini nilibanwa hivi. Na hivyo vitu wala havihitaji matangazo mengi. Yaani hivyo vitu hata ikiwa mfano media moja tu atakayeonja anaamka na habari. Ila vijana wote kwenye Busat hawatoruhusiwa kupata dawa hiyo, wazee tu, kwa sababu wataenda kuua, wataenda kufanya mauaji. Njooni mpate dua, njooni mpate nasaha, njooni mpate visomo, njooni mpate dawa kwa ajili ya siha zenu. Namba zetu zinapita. Leo tunakoma hapa, tunasema wama alaina illa albalagh. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.